Muendelee kuiombea familia ya Dr. Tupevilwe, tunatamani kufanya kitu kikubwa zaidi. Tunaomba Mungu atujalie ili tuje tuweke kitu alama ambayo itadumu.
Changamoto ya mara kwa mara ya kukosa sufuria za kupikia chakula cha wanafunzi katika shule ya sekondari Tupevilwe wilayani Makete mkoani Njombe imetatuliwa baada ya wadau wakiongozwa na diwani wa viti maalum tarafa ya Bulongwa kujichanga na kununua vifaa hivyo. Akikabidhi sufuria hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2, diwani wa viti maalum tarafa ya Bulongwa Joyce Sanga amesema alipokea ombi la kutatuliwa changamoto hiyo kutoka kwa katibu wa kamati ya wazazi shuleni hapo Septemba mwaka jana, na yeye kutafuta wadau ambao alishirikiana nao kuhakikisha vinapatikana. Amesema ameshirikiana na familia marehemu mchungaji Tupevilwe ambaye ndiye mwenye jina la shule hiyo kupata vifaa hivyo ambavyo anaamini vitaondoa kero iliyokuwepo ya kutumia sufuria ambazo hazina ubora unaotakiwa, hivyo kulazimika kununua nyingine mara kwa mara.
Nasema mama, lakini nilikuwa na shida. Sisi pale Tupevilwe tuna shida wazazi, tuna sufuria moja, kila siku tukinunua masufuria yanatoboka. Tunaomba mama utusapoti, wazazi wamechoka kuchanga kila siku. Nikasema mwanangu, kwanza nilicheka nikasema mwanangu, mimi nitawanunulia sufuria la 50,000 au la 100,000. Lakini pale yanatakiwa masufuria wanayouza laki au 800,000 au laki na zaidi. Nitazitoa wapi mimi mwanangu? Lakini kwa sababu mimi ni kiongozi, nipe tu nafasi. Namwambia mwanangu, kwa sababu mimi ni kiongozi, nitahangaika. Siwezi, yani ukisione nimechelewa. Nitahakikisha napata kitu ambacho mtafanyia kwa muda mrefu. Baadaye nimekaa nikafikiria, nikasema jamani, ile shule imepewa heshima ya Tupevilwe. Sisi wajukuu wa Tupevilwe tuko wengi. Kwa sababu wazazi wetu wote wameenda, amebakia mama yetu mdogo, lengo tu. Ikabidi niwashirikishe ndugu zangu. Jamani, tufanye kitu kwenye shule ya Tupevilwe, wazazi pale wanapata shida. Wakasema, sister tulia, tutafanya mambo. Kwa kweli ndugu zangu wakajichangisha huko, wakaniambia, haya mzigo wako tumekutafutia, itabidi ukauwasilishe. Nikasema kwa sababu mmefanya nyinyi, lazima niende na wawakilishi. Kwa hiyo leo nimewaletea hayo masufuria mawili na chujio ya chai. Ninaomba muendelee kuiombea familia ya Dr. Tupevilwe, tunatamani kufanya kitu kikubwa zaidi. Tunaomba Mungu atujalie ili tuje tuweke kitu alama ambayo itadumu. Kwa nafasi hii ninaomba nikabidhi.
Stanislaus Ditenya ni mkuu wa shule hiyo, amesema kupatikana kwa vifaa hivyo kutaondoa kero ya muda mrefu wanayokutana nayo wakati wa kuandaa chakula cha wanafunzi na kuomba wadau wengine kusaidia shule hiyo ambayo imeanza hivi karibuni, huku akiahidi kufanya vizuri katika taaluma.
Tunajua kwa heshima ya Dr. Tupevilwe, kwa sababu tunajua kwamba ni mwasisi mambo ya elimu katika bonde hili la Bulongwa, basi na mimi nipende kuchukua nafasi hii kusema tutajitahidi kadri tuwezavyo pale ambapo Dr. Tupevilwe tamaa yake ilikuwa kulipeleka Bulongwa ifike mahali fulani, basi kupitia shule hii na sisi tutajitahidi kadri tuwezavyo tuweze tukapata matokeo bora kwa wanafunzi wetu. Tunakuahidi kwa hilo na tunaahidi hilo kwa sababu tumejipanga. Shule kama shule tumejipanga, walimu kama walimu tumejipanga, na uzuri tuko na wazazi hapa nao wametusikia namna gani tunaweza tukashirikiana nao ili tuweze tukapata matokeo mazuri. Kwa tunaomba mtuamini hapa, hamjatu hii zawadi hamjatupa. Yaani ninaposema kutupa sio kwamba mmetugawia, yaani kutupa jalalani, hamjaitupa. Hapa na imani mmepeleka sehemu sahihi.
Diwani wa kata ya Bulongwa Benayo Luvanda ameomba wadau mbalimbali kuwa na moyo wa kutoa ili kufanikisha maendeleo.
Wale wote wanaotoa ndio wanaobarikiwa. Mnalijua hili? Yaani mkono unaotoa Ndio huyo mtu mwenye mkono huo unaobarikiwa. Kwa hiyo tujifunze kutoa, lakini tujifunze kuhurumia wenzetu. Na kama Tusane asingeonana na mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani angeona Tupevilwe mambo yanaenda, lakini kumbe masufuria huko yanaungua.
Baadhi ya wanafamilia wa Tupevilwe walioshiriki kufanikisha ununuzi wa vifaa hivyo, Godwin Tupevilwe na Benayo Teofil, wamesema wapo tayari kuchangia shughuli za maendeleo, hivyo wasisite kuwashirikisha.
Kwa jinsi alivyosema, tukasema sisi tumepewa heshima kubwa kiasi hiki kwamba tupewe jina Mchungaji Daktari Tupevilwe, ngoja tujitolee. Ndicho tukashirikiana naye kufanya hii kazi ambayo iko mbele yenu.
Kwa vile sisi ni wadau na mimi ni mjukuu kupitia babangu anaitwa Teofil Mkingo, mtoto wa Dr. Tupevilwe. Kwa hiyo kwa sababu ni wadau wa maendeleo na tunajua kazi iliyofanyika ili iendelee kufanyika, tukaona tumuunge mkono kwa jambo aliloumba. Sisi ni wachache, tuko wengi. Kwa hiyo muendelee kututumia, msiogope kwa kazi hii ambayo ilianzishwa tangu enzi hizo.
Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuhimiza maendeleo wa ujenzi wa shughuli za kijamii. Naona mnaniunga mkono kwa lile ambalo nimelifanya kwa miaka mingi. Toka mwaka 1990 nilianza eneo pale mradi wa Danida nikihimiza maendeleo mpaka nimekuja kukamilisha ujenzi wa shule ya msingi Imehe kama kaimu afisa tarafa.
Tumezungumza na Tusane Pila aliyejitokeza kumshirikisha diwani wa viti maalum na kumwomba watatulie changamoto hiyo iliyokuwa ikiwakabili hapo shuleni ili kutaka kufahamu zaidi kuhusu jambo hilo.
Hatimaye siku ya leo amefika kutukabidhi hivi vyombo. Ni juzi nimesahau sijui ilikuwa tarehe ngapi, ila ananipigia simu, mwanangu, yale masufuria nimewanunulia. Nimeenda nikaongea na mkuu wa shule mwenye dhamana na shule yake. Nilipoongea naye akasema sawa, tusiwasumbue wazazi. Basi hiyo tarehe 18 ndo aje na wazazi, ili mama atakapokuja ndo aje akute wazazi. Ndo kama leo siku ya leo imefikia, tumekutana kwa pamoja. Kiufupi ilikuwa hivyo.
Na kwa nini yeye na hukumwomba labda mtu mwingine?
Niliamua kumwomba yeye kwa sababu nilisukumwa kuona yeye ni kama mdau ambaye niliona ni mjukuu wa muasisi wa shule Dr. Tupevilwe. Ndicho kikubwa kilichonisukuma. Kikubwa kilichonisukuma kufuatana na uchungu nilionao. Ndio kikubwa. Nikaona labda nikienda nikamweleza, na akasema mwanangu, na nijuaje kusema mimi ni mjukuu wa Tupevilwe? Nikamwambia mama, mimi ni mzao wa kata ya Bulongo, japokuwa ni mdogo unifahamu. Nikatumia kumweleza eleza, nikajitambulisha hata kupitia wazazi wangu. Nikajieleza kupitia wazazi wangu ndo akanielewa. Wazazi wangu akawa anafahamu japokuwa ashatangulia mbele za haki. Kama amenielewa. Ndio hicho kilichonisukuma kikubwa zaidi, ndugu waandishi wa habari.
Tunaomba tutabasamu huko kidogo. Sura zitoke vizuri.
Hii ni taarifa kutoka wilayani Makete mkoani Njombe. Mimi ni Edwin Moshi na hii ni Green FM TV.